Zipo kwa watu waaminio. Hela yupo kwa mtu anayeamini. Hela zipo kwa aliyeamini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Injili wakati mwingine ni ngumu sana. Maana inakwenda kinyume na matakwa ya watu. Inakwenda kinyume na ufahamu wa watu. Inakwenda kinyume na akili za watu. Mtu anaweza kusema, "Oh, mimi nimezeeka, hawanisaidii chochote." Ulipokuwa kijana mbona ukuweka akiba? Ulipokuwa kijana mbona ukuweka akiba? Nyinyi vijana sasa anzeni kuweka akiba. Wewe una miaka mingapi, Eric? Derek, anza kuweka akiba kwa ajili ya uzee wako. Maana dunia zinabadilikaga. Unasikia wewe? Dunia zinafanyaje? Zinabadilikaga. Mimi hapa bado nina muda mrefu wa kuwekeza akiba kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye miaka 80 kule mbele. Sitasumbua mtu. Maana naweka akiba yangu mwenyewe. Haleluya. Hakuna anayejua. Hakuna anayejua. Hata nina shilingi ngapi hapa, hakuna anayejua. Najua mimi mwenyewe. Mambo yakiharibika, nanyosha mkono. Nimeweka akiba. Sasa wewe unakula vyote. Uzee unakuja. Ndio utakaposhangaa. Utalani watoto watalanika. Maana ulichezea wakati vibaya. Sema amina.
Amina.
Wewe unasomesha mtoto aje kusaidie na mke wake atasaidiwa na nani? Na watoto wake anaozaa wasaidiwe na nani? Kuna akili ya watu hapa?
Amina.
Kuna ufahamu wa watu hapa?
Amina.
Wewe kula tu, kula kuku, kula majani, kula chipsi, nenda kwenye kiwanja ukajirushe. Kwa siku moja unatumia 100,000, unatumia milioni. Sema leo nimetumia kidogo ngapi? 300,000, lakini nyumba umepanga. Karagabaho. Siku mbaya zaja. Siku mbaya zafanyaje? Zaja. Kuna kamchezo kamoja kama kwa jamaa mmoja anaitwa Pastor Kuria. Anakaua kama haka. Umri, yani umri wa mtu, wewe njoo hapo wewe. Wewe njoo. Iko wapi huo leo wewe kuchomoka chomoka? Sasa hivi huyu kijana